Hebu sikia, subiri kwanza. Kwa hiyo inamaanisha mimi nikitoka na wewe unatoka unaenda kwa mabwana zako, sio?
Ndio, ndo nilikuwa nafanya hivyo.
Hello? Mami.
Karibu.
Asante. Shida nini? Una shida gani bibi wangu?
Hamna, niko sawa.
Ujue tangia asubuhi na kuona upo kwenye hali hiyo wakati naondoka kazini. Mnyonge mnyonge. Hebu nishirikishe. Mimi ndo mtu wako.
Baby, nipo sawa.
Hebu naomba unishirikishe, mimi ndo mtu wako.
Nikwambia niko sawa.
Hamna mtu mwingine unaweza kumwambia changamoto zako. Mami.
Kweli.
Hebu niangalie, niangalie. Na naomba uniambie shida nini?
Hivi una moyo kweli?
Ya, ninao. Nina moyo na nina kaba. Niambie usijali.
Kweli. Tu panic, ndio?
Hapana, mimi kupanikia bibi wangu ni mzuri pia mrembo.
Nisamehe nilikusaliti. Na nimemwambia mwenye mimba kakataa. Na mimi kumuua mtoto siwezi.
Hebu sikia, subiri kwanza. Kwa hiyo inamaanisha mimi nikitoka na wewe unatoka unaenda kwa mabwana zako, sio?
Ndio, ndo nilikuwa nafanya hivyo. Ila naomba tu nisamehe.
Kwa hiyo mjamzito. Na ujauzito huo sio wangu.
Ndio. Naomba unisamehe.
Kwa hiyo imekuwaje?
Kwa hiyo ndo amekataa. Na mimi kumuua mtoto siwezi.
Malipo ni hapa hapa duniani. Okay. Usijali bebe. Ni kwa vile nakupenda na malengo na wewe. Siwezi kukuacha kwa sababu umebeba ujauzito sio wangu. Wewe usijali, kuwa na amani, relax, furahi bebe wangu. Mimi hiyo huo ujauzito nitahudumia.
Kweli.
Ya, nitahudumia. Mtoto akishazaliwa, tutaangalia utaratibu, tutampeleka kwenye kituo cha watoto yatima au tutamkabidhi babake kama atakubali baada ya mtoto kuzaliwa.
Asante sana mama.
Okay, nakupenda.
Okay.
Okay, relax. Unasikia?
Aya, sawa.
Huyo, bye.
Aya. Bye.
Ah, okay.